Maana brother wetu tumeona Yanga wamemtambulisha Bigirimana. Kuna watu hawaamini kwa umri wake miaka 28 kuja kuchezea Afrika alafu Tanzania alafu Yanga. Wanaamini mwenye mchezaji mwenye miaka ile ni focus kucheza vilabu vikubwa barani Afrika aidha Ulaya. Hao ni Simba na wana comment hivyo. Wanaamini kwamba yule ni mzee na mmegushi design ya umri.
Sisi tunachokitazama wana Yanga au wa Tanzania, kwa sababu ukishaizungumzia Yanga unaizungumzia Tanzania, unawazungumzia wananchi. Kwa hiyo mwananchi yoyote yule ni Yanga, ushanielewa eh? Kwa hiyo ukishagundua kwamba mwananchi kwanza ni Yanga, ndo tunaanza kurudi sasa, yeye anajigawaje gawaje, anajisikiaje, anajisikia kushabikia Simba. Mtu mwingine anaweza akawa anaipenda Yanga moyoni, lakini akikaa kwa watu hivi anaizungumza vibaya. Yaani ni sawa na yule mtu ambaye akiwa na watu, mi ukiwa na mimi hivi tunapiga story, unanicheka unanitania, lakini ukikaa na watu wengine tofauti na mimi unanisifia kishenzi. Wewe sasa mtu mzuri ujue. Kwa hiyo sisi tunachoangalia, anaweza kucheza mpira, tufanye na umri wa miaka 69. Yaani tufanye hivyo. Yaani mimi tuende kwenye ule umri walioutaka wao, 69, 80 hadi 72. Anaweza kucheza mpira? Kama anaweza kucheza mpira, mimi umri wake wa nini? Yaani ni sawasawa tu nipate mwanamke sasa hivi mzuri, hata awe mzee lakini mzuri, ananitimizia kila kitu, nahitaji mapenzi kwake nayapata, kwa sababu kuna mapenzi na ngono. Vijana ambao tunashindwa kuitofautisha hiyo. Ngono ni ile hali ya kwamba tunangonoka tu muda wote, mnangonoka mnangonoka, lakini mapenzi ni ile hali ya kwamba tunajuliana kwamba mme wangu anafanya nini, uko wapi mme wangu, umekula, unafanya yale mapenzi, tuko karibu, tunacheka pamoja, mme wangu leo chakula hiki unapenda, nikupikie chakula hiki. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi tunachokiangalia, anaweza kucheza mpira? Kama anaweza, umri wake sisi haututatizi. Acha wabaki kwenye swala la umri, kwa sababu nafikiri Simba kitu ambacho wamebaki nacho sasa hivi ni sensa. Ni kujua kuna idadi ya watu wangapi, wana umri gani, wanafanya nini, wanakulaje. Nafikiri wao ndio wameteuliwa na hisi na serikali kupitia Wizara ya Habari kudeal na wananchi wakoje, wanaishije. Hilo ni jukumu lao, ni professionalism hiyo ya watu hiyo. Sawa bwana eh? Professional yao Simba nafikiri ndo kama hiyo, kugundua kwamba kombe hili sio dhahabu, kombe hili ni labati, kugundua kombe hili pale litachomoka. Yani hiyo wale ni wataalamu kwenye upande huo. Kwa hiyo kuwaingilia kwenye taaluma yao ni makosa kisheria, ni makosa tena makubwa sana sana sana. Kwa hiyo nisingependa kuingilia kwenye taaluma za watu kujua nani ana umri gani. Simba hapa wanaweza wakajua mimi sasa hivi tunaongea mimi na wewe niko wapi. Jamani, huyu mtu kwa sasa hivi yuko wapi? Wanaweza wakaja wakacomment na wakasema alipo yuko sehemu fulani, yuko hivi na amekula chakula hiki. Yani wanaweza wakanijua hadi utumbo wangu nimekula nini. Na tuna mpango kuwaombea watu wa Simba, kuwaombea pale Muhimbili, kwa sababu kuna vipimo vingine kama CT scan sijui nini nini, muda mwingine havifanyi kazi vizuri, labda umeme ukiwa umeshuka. Lakini tukiweka shabiki wa Simba tukamwambia hebu muangalie ana nini, atakwambia ana malaria, huyu ana nini, ana UTI. Yaani watu wa Simba ni wazuri kwenye kutazama na kugundua kitu gani kipo vipi. Kwa hiyo ukikuta wanazungumza, wewe muulize tu shabiki wa Simba popote, kaa naye muulize swali. Eh bana, unamzungumziaje Bigirimana? Atakuchambulia vizuri kabisa na atakueleza mpaka afya yake, mapafu yake ya upande wa kushoto yamefanya hivi, sijui mbavu zake hizi zime bank kidogo na nini. Kwa hiyo tunataka tuwaombee, na nataka nikae na waziri wa afya Ummy Mwalimu aone ni jinsi gani anaweza akachukua baadhi ya mashabiki, asiwaweke wengi kwa sababu pale kutakuwa na nini, kwa sababu hospitali ziko nyingi. Kuna Bugando, kuna KCMC, kuna Mwanza, sijui kuna wapi, Mbeya huko, zipo nyingi nyingi. Dodoma pale pana JK, sijui ni JK, sijui ni Nyerere, sijui sikumbuki vizuri. Wawapeleke pale, wataenda kuwasaidia sana watu. Huyu mtu vipi, amevuta sigara kiwango gani? Shabiki wa Simba akikaa hata dakika 5 atumii, atamtazama atasema, huyu sigara ameanza kuvuta akiwa na umri wa miaka 5, akiwa na kitu hiki na hiki. Kwa hiyo shabiki wa Simba ni mtu mwenye ugunduzi, na ndio watu ambao huwa wanatumika kwenye kugundua baadhi ya vitu, ikiwemo kuna vitu vya kihistoria kwamba labda mguu hapa alikanyaga nani, mguu alikanyaga nani. Mtu wa kwanza kugundua hivyo vitu ni shabiki wa Simba.
Kugundua Sultan Said Said aliwahi kupita hapa na akakanyaga akatokea kwenye uchochoro fulani akapita hapa. Huu uchochoro uliandikwa maneno haya na Sultan Said Said aliyefanya hiki na hiki. Wao ndo wakayaingiza yale kwenye mtaala, mambo ya maandiko, masomo, sijui nini, mashuleni, wapi, zile history tunazosoma, historia zimetolewa na wao. Kwa hiyo hata ukitaka kuandaa usiweke CCTV kamera nyumbani kwako, una hiyo haja. Mwizi akiruka ukuta akifika na nini, yeye akakanyaga sehemu, lete shabiki wa Simba uliye karibu naye. E bwana, samahani bwana, sisi tumefanyiwa wizi hapa pana nani. Atasema cha kwanza atakuja atakata angalia hii nyayo ya Shabani. Kwa hiyo mimi sistuki kwenye swala la kugundua wao wana umri gani au wana uwezo gani ana nini. Hilo ni swala la Simba, ni taaluma za watu. Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa hivi niwaambie tu mashabiki na haswa wa Yanga, usihangaike kutafuta CCTV kamera. Shabiki wa Simba anatosha. Sababu hata mimi Haji, kuna dada anaitwa Hajira. Sio, unanielewa? Mimi Haji, yuko mtu anaitwa Hajira, yuko mtu anaitwa Hija, yuko mtu anaitwa hivi. Kwa hiyo kuhusu swala la majina bado narudi pale pale kwamba wao hicho ndicho walichokibakisha. Kugundua matatizo yako wapi, mapungufu yako wapi. Wao wanatakiwa sasa wakae waseme, yani kumzungumzia Joyce yule kwao kule anaitwa Joyce.
Kwa anaitwa Jose.
Joyce. Bakongole, unajua Kongole nyoso. Kwa hiyo hiyo ni swala la Wakongo, watu wa Kongo wanachoweza kuzungumzia wanakuzungumzia hivyo. Lakini huwezi kuwaingilia tena mashabiki wa Simba kuwazuia kwa sababu hawana kombe, hawana nini, hawana nini. Jamani, hata maneno wakose. Msiwazuie, waruhusuni waseme lolote wanalotaka kulinani. Na hata wao wana uwezo wa kuchambua na kujua kabisa sensa mwaka huu itakuwaje. Watapita sehemu gani, sehemu gani patakuwa na usumbufu. Ni washauri wazuri. Mimi naomba hata serikali kuu pia ina uwezo wa kuwatumia hata kwenye baadhi ya wizara. Wakakaa na wao na nini, wakaenda wakakaa. Ukiona sehemu pana shabiki wa Simba yupo, mtumieni kwa ajili ya maoni.
Wana hamu na wana kiu ya kumuona Aziz Ki ndani ya jezi ya njano na kijani. Tuliona jana teaser hakumtambulisha. Tulibahatika kusoma comment za chini, walikwenda kucomment sana ni majirani. Wanataka kufahamu Aziz Ki yupi, kama yupo na ni lini ambapo atatambulishwa, huku wengine wakisema Aziz Ki tayari kashaenda kwa tajiri Yusuf Bakhresa kwa maana ya Azam FC. Una nini la kutuambia katika hili?
Swala la usajili, kwani aliyewahi kusema anamsajili Aziz Ki ni nani? Aliyewahi kusema anayemsajili? Kwa sababu Hersi alipiga naye picha, wamekaa wamepiga naye picha vizuri eh. Yaani sawa sawa na mimi nipige picha kwenye hili jengo, utasema nyumba yangu bababu. Alafu ndo mtu anaanza kucomment, hiyo nyumba sio ya kwake hiyo, akai hapo, aishi hapo. Mimi nimepiga tu picha. Kwa hiyo vitu vingine Simba ndio watu ambao wanayatengeneza hayo mambo. Kuhusu Aziz Ki kuja, kama Yanga watamuhitaji wataenda watazungumza naye, atakuja, muda utafika atatangazwa. Kama Azam watakuwa wamezungumza naye, muda utafika watamtangaza. Kwa hiyo wao ni watu, ndio maana nasema hivi, ukisikia Mtanzania au mwananchi ni Mtanzania, ni Watanzania wote, huwezi kwenda kucomment kitu. Mimi ushawahi kuniona nimeingia kwenye page ya Simba nimeenda kucomment? Siwezi kucomment kwa sababu mimi ni mwananchi, wananchi tunadili na njano na kijani. Umenielewa eh? Ndio wananchi tulivyo. Kwa hiyo ukishaona mtu anakuja kucomment kwako, kama unakumbuka wao pia waliwahi kumpigia debe kwenye uchaguzi wa Yanga ule. Waliwahi kupiga debe, tunamtaka huyu. Yani shabiki wa Simba anakuambia tunamtaka huyu. Yani wewe hujiulizi hata maswali. Kwa hiyo hao ni wananchi waliochangamka. Umenielewa eh? Ni wananchi, ni watu ambao wameletwa kwa ajili ya kuja kuleta upinzani. Yani wamefanywa hivyo, wameambiwa sikia, sikia. Pale pana nani, hebu tengeneza upinzani kidogo. Lete ubishi kidogo. Lete hili kidogo. Unanielewa vizuri?